E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Video ya Zuchu bwana ambayo nimetoka kuletea watu wengi kweli wameweza kumchamba Zuchu kwamba bwana, shape la Zuchu vipi, mbona kama limekaa hivyo na nini na vitu kama hivyo. So Juma Lokole bwana pia ameweza kuipost hiyo video ambayo ni ya Zuchu kule DODOMA kwenye VIP party ambayo ilikuwa ilifanyika jana usiku kwenye ambao ni issue za Wasafi Festival, au sio? Ya wako huko DODOMA. Sasa Juma Lokole bwana baada ya kuiposti hii video akawa ameandika yeye caption nzuri sana kwenda kwa Zuchu. Unaona bwana, sio wale ambao wanamchamba, sio wale ambao wanamcheka kwamba bwana shape yake namna gani vipi. Juma Lokole bwana hajaona hilo, yeye amekuja na kusema kwamba jana hiyo, anasema kwamba anaitwa Zuchu Minyota au Zuchu Kinyota, kaweka emoji ya kunyosha mikono juu kwamba wana wasiompenda Zuchu inabidi wapambane na hali zao. Wasiompenda Zuchu inabidi wapambane na hali zao, kwa sababu Zuchu kama ni kuwakera atazidi kuwakera sana, kama ni kuwachukiza atazidi kuwachukiza sana. Wasiompenda mpambane na hali zenu. Huyo ni Juma Lokole. Huyo akaja akasema kwamba mwili sio shida, hakuna aliyejiumba mwenyewe, ila tu tunaangalia mavazi ya kuvaa. Pia akaja akasema pia kwamba sema ana kishepu fulani hivi kama chupa ya juisi ya Sayona. Huyo akaja akasema vikalio kama vya Mange Kimambi, paja la Zuchu kama mgongo wa kisu jembamba. Yakaja akasema pia kwamba can't wait Zuchu awe ex wa Diamond Platnumz Zeni, Juma Lokole aanze kumtukana hivyo vimakalio vyake. Huyo akaja akasema niko hapa na wewe pia. Yakaja akasema anaitwa au Yakaja akasema kwamba kusema ukweli mimi namuomba Mwenyezi Mungu anifungulie njia. Kuna watu wanaishi na kuna wanaosindikiza maisha. Kwa sababu kwamba vikalio fulani hivi kama ugali wa jero. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba nisiongee sana nisije kuonekana na mtaka Diamond Platnumz. Yakaja akasema ila makalio ya Zuchu hapana. Kwa sababu kwamba watu wa comment section kila mmoja analalamika kuhusiana na vikalio. Anasema hapo Simba anakojoa mpaka ubongo na vinakaa laini kweli kweli. Anasema kwamba mtamshangaa sana Zuchu kampendea nini, lakini ndio hivyo. Anasema kwamba mtoto yuko laini. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mnunulieni jamani nguo za ndani. Anasema kwamba za kuvalia hizo nguo nyepesi, au ajipende na nguo au ajipende na nguo za show. Hii ni aibu jamani. Yakaja akasema pia kwamba mbona makalio havina ushirikiano kama ngano iliyozidi maji. Kwa sababu kwamba jamani hicho kiatu cha stage Zuchu hata sijakipenda kabisa. Anasema kwamba ukingoka meno mbele za watu je itakuwaje? Watu wanasema bwana eti Zuchu hajavaa kitu ndani. Sasa sijui ni kweli. Wengine pia wanasema viatu bwana vya Zuchu havijawapendeza. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba vikalio kama vya rasi. Kwa sababu kwamba ila vikalio vyake bwana kama korodani za mbwa. Eti vikalio vyake kama korodani za mbwa jamani watu. Yakaja akasema kwamba ushawahi kuona chupa ya maji alafu uweke maji moto vile inavoshuka. Kama kuyeyuka fulani hivi, amazing. Kwa sababu kwamba ndio hivyo vikalio, ila Juma Lokole unapenda sana tupate dhambi sie. Yakaja akasema kwamba ila kweli avae vitu vya ubarikio jamani. Yakaja akasema kwa kweli Zuchu hawezi kunicheka vikalio kama vya kwangu tu. Yakaja akasema kwamba hivyo ni vikalio alivyovipeleka Jemo ndo, kwamba hivyo vikalio alivyovipeleka Jemo ndo vikaharibika kabisa. Yakaja akasema wanaume ndo mjifunze kwa Diamond Platnumz, sio mnapenda makalio, pendeni na makomo yenu. Kwamba pendeni na makomo yetu, okay. Yakaja akasema pia kwamba huyu naye nani anamwambiaga jamani ana umbo zuri la kuvaa vitaiti.
Yakaja akasema Bibi Platnumz akiwa kazini. Kasa kwamba Juma mnafiki sana, unazomu utamu wa bosi wako wowowo kama ngumi kweli. Yakaja akasema kwamba anasemaje, sema unataka tumnange hicho kikalio chake kilivyo. Kwa sababu kwamba ni kweli kuna nguo zingine Zuchu si unavaa bwana, au kamera ndo inakuchukua vibaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu tatizo lake anajilinganishaga yeye mwenyewe, anajilinganishaga yeye mwenyewe. Lady Boy sasa ndio kuvaa nini hapo? Yakaja akasema huyu ndo maana anamng'ang'ania Mondi, kwa hivyo alivyo hata yeye aamini kama anatoka na Diamond Platnumz, na anajua hawezi kupata bwana, labda Marioo, maana hana sura, hana shepu, hana nyonyo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu bwana anajua kabisa hapo hawezi kupata bwana, labda apate Marioo. Sio Marioo msanii, nadhani alikuwa anamaanisha Marioo au mabwana wa kulishwa, kununuliwa nguo, kulelewa, kufugwa na nini. Kazi yake yeye ni kuhakikisha kwamba mwanamke analizika tu basi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba da sema nini, sitaki kuwa muongo ese. Zuchu bwana mapigo yake ndo hayo hayo tu, anapendaga sana nguo za hivyo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mbona lile tangazo la mishape kuongezeka, umshauri Zuchu bwana na yeye pia akaongeza shape. Mbona shape yake imekaa kama kibao cha mbuzi, ila sio kwa ubaya lakini. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba we huku kwenye comment section ni kubaya, kumeharibika. Juma Lokole namba pitia, lakini unaona comment za watu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.